Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mheshimiwa Sheikh Ali Ngeruko, Naibu Mufti, Sheikh wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, kaka yangu Sheikh Walid, na Sheikh wa mkoa wa Pwani, kaka yangu Sheikh Hamisi Mtupa, mwenyeji wetu Sheikh Muharami Mziwanda, masharifu na mashekh mlioko hapa, na bila ya kusahau mjumbe wa baraza la ulama, mzee wangu na shekhe wetu Sheikh Ali Muhidin Mkoyogole, katibu mkuu wa BAKWATA, wazee wangu mliopo katika hadhara hii, nimewaona wengi sana, baba zangu, walimu wa madarasati na wanafunzi wenzangu. Mara baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada ya rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na mimi niungane na waliotangulia kusema na nianze tena kwa mara nyingine kumpongeza sana kaka yangu Sheikh Muharram Mziwanda na wale wote ambao wanasaidizana naye katika kufanikisha jambo hili kubwa sana la kuadhimisha mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakika kila mwaka wanapata bahati ya kuja katika hadhara hii, na amesema Sheikh Hamisi Mtupa hapa, hakika hii hadhara kadiri ukiitazama kila mwaka kazi kubwa inaonekana inafanyika katika maandalizi na kazi kubwa inaonekana inafanyika katika utekelezaji. Hongereni sana, na sisi tuna furaha kubwa ya kuona maendeleo ya jambo la namna hii. Nimepewa nafasi ya kutoa salamu za serikali, na kabla sijazitoa salamu za serikali, nitumie fursa hii kushukuru sana kwa heshima kubwa niliyoipata siku hii ya leo. Imenipa nguvu, imenipa ari, imenipa matumaini makubwa sana. Sisi tuko wengi na kila mmoja anafanya katika njia zake za kufanya. Ninawashukuruni mashekh, walimu na wana madarasa wenzangu wote kwa kutambua mchango wetu, mimi na wenzangu ambao na hakika nitakuwa nimewawakilisha. Kwa uchache wetu tunapoona mnatutamka na kutuelezea kwa namna ambavyo mmetuelezea bila ya uoga na bila ya hofu, hakika mnatujenga sana. Na mimi nikupongeze kakaangu Sheikh Muharram, kwa ushujaa wako na utayari wako na ukweli wako, na Mwenyezi Mungu atakujaza kheri nyingi sana kwa huu ushujaa na ukweli wako. Lakini mbili, baada ya kunipa pongezi ukanipa kazi mimi na wenzangu katika siasa ya kwamba ni vizuri tukayafanya mambo yetu kwa stara na kuhifadhiana, na ukasema ninyi viongozi wa dini hamfurahii mnapoona watu wanafanya kazi zetu hizi za siasa kwa njia za kukashifiana, kudhalilishana na kufanyiana matendo yasiyo ya kiutu na utamaduni wetu. Na umenipa kazi nikawaambie, na kwa kuwa wewe ni mwalimu na shekhe wetu na umesema kwa niaba ya mashehe wengine wote hapa na viongozi wa dini kwa ujumla wake, kazi hii mimi nimeipokea. Na hii kazi umeisema na kuifanya wakati muwafaka. Hivi sasa nchi yetu ipo katika wakati wa uchaguzi, na nitumie jukwaa hili kwa ruksa yenu wazee wangu niseme kwamba muda mfupi uliopita tulikuwa tukihamasishana juu ya kujiandikisha, na imefanyika kazi kubwa sana ya kuhamasishana. Kazi ile imepita kwa mafanikio makubwa, na baadaye wengine tumeingia katika kazi ya kuchaguana katika vyama vyetu, na tayari tumekwisha kuwapata viongozi. Sasa tunaelekea katika kuchaguana kwa jumla yake. Hii pia ni kazi ambayo tunao wajibu wa kuhamasishana katika umma na ni sehemu ya maendeleo. Na amesema Sheikh kaka yangu Sheikh Walid juu ya maendeleo, na sisi wanasiasa saa zote tumekuwa tukisema pia, mathalan jambo hili la uchaguzi wa mitaa yetu, yawezekana mtu akaona kwamba ni jambo dogo. Si jambo dogo hata kidogo, kwa sababu ndio msingi wenyewe wa masala yote. Vipi kama mwenyekiti wa mtaa wa hapa Maputo angelituambia leo hatupi ushirikiano wa kibali, akaunganisha watu hapa wakatukatalia kufanya hadhara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Na kwa kuwa yeye ni mlinzi wa amani wa hapa Maputo, anayo haki hiyo, na akitaka kulianzisha vagi na zohari jambo linaharibika. Lakini kwa sababu ni watu wenye kuelewa na kuheshimu, wametoa nafasi na sisi tunaendelea kufanya kazi hii muhimu na adhimu. Kwa hivyo si jambo la kudharau, si jambo la kupuuza. Na salamu zetu ni kwamba tuendelee kudumisha amani katika nyakati hizi, tuepuke aina yoyote ya chokochoko. Na salamu za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, anajua leo kwamba kuna hadhara hii hapa, na mimi anafahamu niko hapa, na shekhe anakutakieni heri nyingi sana, na amenituma kuwaombeni umma huu wa Waislamu kuendelea Kwanza kuiombea nchi yetu, na mimi ninaongezea kumuombea yeye, na kuiombea haswa hususan katika nyakati hizi za uchaguzi na hata siku zingine tutakazokuwa tukiendelea na maisha yetu. Shekhe, nirudie kwa sababu nimeelekezwa niseme kwa ufupi, lakini kama alivyosema Sheikh Walid kaka yangu, ukiuona umati wa namna hivi na kwa sisi tunavyopenda kusema, unacharuka ili uweze kuendelea kusema. Tumswalie Bwana Mtume Muhammad. Hakika walimu wetu hongereni sana, mnafanya kazi kubwa na kazi nzuri sana. Na mimi nataka niwaambieni, hii kazi yamesemwa maneno mengi, lakini ni kazi inayopaswa kuendelea, ina athari kubwa sana hii. Mimi mwanangu yuko shuleni, na wewe Shekhe Muharram kakaangu umeniagiza wakati unanialika ukaniambia hakikisha katika maulidi ya mwaka huu uje na mwanetu Bwana Muhammad yuko hapa. Nimemtoa shuleni, nimehakikisha aje kwa kumwombea kibali kabisa. Ninafahamu umefanya hivyo kwa kuthamini ya kwamba shughuli hizi zina athari, hatosahau yeye katika maisha yake, na inaweza kuwa ni chanzo cha kumfanya kuwa mtu mzuri na mwema sana katika jamii. Kwa hivyo msirudi nyuma, haya ni ya kuendelezwa na ya kuendelea. Na sisi si matajiri, uwezo wetu ni mdogo, lakini tutafanya kila linalowezekana, kila wakati tuendelee kuwasapoti na kuwaungeni mkono. Tunawashukuruni sana na tunaitakia kila laheri hadhara hii iendelee kuwa na manufaa katika jamii na iendelee kuleta kheri na nuru ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iendelee kutuangaza. Na nimepewa kazi kwamba baada ya mimi kumaliza, nimepewa nafasi na heshima ya kumuinua mzee wangu. Na MC usipate tabu ukasema vipi hapa itifaki itakuwa kwaje. Ni haki yangu kabisa kumuinua mufti wetu, naib mufti, mzee wangu na shekhe wetu Shekhe Ali Ngeruko. Yeye ni mzee wangu, ni baba yangu, ni mlezi wangu. Kwa hivyo daraja yake anayo haki ya mimi kumuinua kabisa. Wala usipate shida, wewe kaa chini, mimi nitampelekea kipaza sauti, ikiwa atasemea pale pale ama atasogea huku, hiari hiyo anayo yeye mwenyewe. Baada ya kusema haya kwa heshima kubwa na taadhima na unyenyekevu, naomba sasa nikukaribishe naibu mufti shekhe wetu Shekhe Ali Ngeruko upate kusema nasi. Karibu sana shekhe.